Sikiliza kwa makini. Usiku ulipokuwa unaisha na asubuhi inaanza kupambazuka, siku ya kwanza ya juma nayo ni Jumapili, asubuhi ile bado Yesu akiwa ni mfungwa katika kaburi, bado jiwe likiwa limewekwa hapo kaburini na hakuna wa kuliondoa, na limetiwa muhuri ya mamlaka ya Roma, dola ya Roma. Na si tu hivyo, hapa kaburini wako walinzi, wamewekwa askari wa Kirumi wakilinda kaburini kwamba Yesu asitoke kaburini. Maana hawa wakuu wa makuhani na hawa wazee na hawa watu ambao walikuwa wamemsulubisha Yesu wa Kiyahudi hawa, ngoja nikwambie, hawa walikuwa wameshamsikia Yesu akisema kama vile Yona alivyokaa katika moyo wa nchi, ndivyo mwana wa Adamu atakavyokaa katika moyo wa nchi, atakavyokaa kaburini. Yesu alikuwa ameshasikika akisema atafufuka. Kwa hiyo waliweka hapa walinzi kaburini ili waone kama kweli maneno yake yatakuwa kweli, ili waone kama yatatimia. Kwa hiyo hapa kaburini waliweka hawa walinzi ili kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anamtoa Yesu pale ndani. Na ngoja nikwambie kitu cha ajabu zaidi. Si tu kwamba palikuwa na walinzi wa kibinadamu, lakini palikuwa na walinzi wengine wasioonekana. Hawa walinzi ambao ni pepo wa giza, pepo waovu waliokuwa wako pale, tena wengi, sio mmoja, walikuwepo wengi kuhakikisha kwamba wanatimiza matakwa ya mfalme wa giza, yaani Shetani, ambaye alifikiri kwamba kaburi linaweza kumshinda Kristo, kwamba kwa kumfunga hapo kaburini Yesu asingeweza kutoka. Kwa hiyo asubuhi ile mapepo mengi yalikuwepo mahali pale na askari wa Kiroma walikuwepo mahali pale. Sikiliza mtu wa Mungu, wakati panakaribia kupambazuka, yani kabla giza lijaisha, palitokea tetemeko kubwa la ardhi ambalo halijawahi kusikika mahali hapo. Tetemeko kubwa, ardhi ikatetemeshwa. Nini kilichokuwa kinaendelea? Nilipofuatilia katika Biblia mbalimbali za hii Study Bibles, na pia usiku nikawa naangalia pia kwenye kitabu cha Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, katika sura 28 ya kitabu cha Mathayo, nikawa nafuatilia hapo. Mama White anajaribu kuelezea, anasema tetemeko hili lilitokea kwa sababu malaika alishuka kutoka malango ya mbinguni na akija kwa nguvu na utukufu mwingi, na si tu kwa kawaida, akiwa na spidi kubwa ambayo inazidi spidi ya mwanga. Anashuka kutoka malango ya mbinguni na anakuja kwa spidi, utukufu wa Mungu ukiwa umeitangulia njia yake, anashuka kwenda kaburini. Na kwa sababu ya utukufu wake na kwa sababu ya nguvu zake, ardhi ambayo anaiendea ikaogopa na kutetemeka. Na anapopita katika Orion Nebula, kwa sababu wasomi wa theolojia wanakubaliana kwamba mbingu ipo nyuma ya Orion Nebula. Kwa hiyo anashuka kutoka malango ya mbinguni na anapita katika hii nyota inaitwa Orion Nebula ambayo iko katika ukanda ambao dunia yetu ipo, inaitwa Milky Way Galaxy. Kwa hiyo anaposhuka kupita hapo kwenye Orion Nebula, anakuja mahali ukanda ambao dunia ipo, na anaposhuka kwa nguvu na utukufu, utukufu wa Mungu ukiwa umemtangulia mbele na yeye anatoka nyuma, anafika katika kaburi la Kristo alipolala, Yesu akiwa ndani, amefunikwa mavazi yake ya kaburini na amelazwa hapo, amenyooka. Ninajaribu tu kupiga picha kichwani, ninaona Yesu akiwa amelala kaburini, amenyooka hivi, hana habari, na malaika amefika, tetemeko kubwa likatokea, miamba ikipasuka. Hao walinzi waliokuwa hapa kaburini, maandiko anasema walikuwa kama wafu, walikuwa kama wafu, hawakujua tena kinachoendelea. Na yule malaika aliliviringisha lile jiwe kama anavyookota kokoto, pebble. Pale imetumika neno pebble, nimesoma Desire of Ages. Anasema kama aliviringisha lile jiwe lilivyokuwa kubwa, kama vile anaokota kakokoto kadogo hivi. Jinsi malaika alivyo na nguvu. Huyu si mwingine, huyu ni malaika yule yule aliyetangaza kuzaliwa kwa Yesu. Huyu ndiye malaika aliyewatokea wale wachungaji kule nyikani akitangaza habari njema, anasema mfalme amezaliwa leo katika Bethlehemu ya Yuda.
Ndio malaika huyu ambaye alichukua nafasi ya Ibilisi mbinguni, aliyechukua nafasi ya Lusifa baada ya kuwa ameasi. Ni malaika mwenye nguvu ambaye anasimama mbele ya Mungu Baba. Huyu ndiye ambaye alishuka. Na Mama White anasema hapo kwenye kitabu cha Desire of Ages, anasema hivi, sikiliza. Anasema malaika huyu baada ya kuliondoa hili jiwe akaliviringisha, mlango ukabaki wazi mbele yake. Mahali pale palijazwa na utukufu usioelezeka. Na anaelezea, anasema akalia kwa sauti kuu, akalia kwa sauti kuu, akaita, anasema, mwana wa Mungu, njoo huku, baba yako anakuita. Mwana wa Mungu, njoo huku, baba yako anakuita. Sauti hiyo ilipopenya katika nafsi ya Mwokozi, yani ilipoingia ndani ya masikio ya Kristo, kwa sababu kumbuka Yesu amelala hapa na malaika yuko hapa nje anaita, na maandiko haya yanaeleza katika kitabu hicho Tumaini la Vizazi Vyote, anasema hapa katika anga hewa la mahali kaburi ilipokuwa, walikuwa malaika wengi wametulia hapo, wamenyamaza kimya, wanasubiria kuona kitakachotokea. Malaika wengi kutoka mbinguni waliokuja nyuma ya malaika Gabrieli ambaye alikuwa ametumwa kwenda kumuita Kristo na baba yake. Malaika wako hapa wengi juu ya anga hewa hili. Walinzi hawa waliokuwa hapa wamelala kama wafu, na mashetani yaliyokuwa nafikiri yanaweza kumzuia Kristo yakiwa yamekimbia, wala hayajulikani yalikokwenda. Kwa hiyo eneo hilo likafunikwa na utukufu wa malaika kutoka mbinguni. Na malaika Gabrieli anapomuita Yesu asema, mwana wa Mungu, njoo huku, baba yako anakuita. Sauti ilipoingia ndani ya nafsi ya Mwokozi, Mwokozi akaamka kutoka katika mauti, akakishinda kifo. Tetemeko jingine likatokea kubwa ambalo hakuna mtu anaweza kusimulia hapa namna lilivyokuwa kubwa tetemeko lile. Na sio tu hivyo, mavazi yaliyokuwa yamevalishwa yakatoka katika mwili wake na akayapanga pembeni. Na ukisoma hapo unaweza kuelewa vizuri kwamba wakati Petro na Yohana wamekwenda kaburini, walikuta yale mavazi yakiwa yamepangwa pembeni na ile leso imewekwa kando, yamezongwazongwa yale vitambaa na ile leso imewekwa kando. Kwa hiyo Kristo aliinuka asiingie tena katika mavazi ya kaburini akiwa na nguvu na utukufu. Na maandiko anasema, Mama White anaeleza hapo, alipoamka hapo alipokuwa amelala, kwenda hapo katika mlango, malaika walishuka wakimsujudu na wakiimba nyimbo za sifa. Inatumika neno adoration, in adoration, wakasujudu, maana Bwana wao ameshinda kifo. Yani nilipokuwa nasoma nikawa navutiwa na hii story. Yani nikawa navutiwa na hii story. Ngoja nikwambie, sio vitu vya kubuni, ni vitu halisi vilivyotokea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Shetani alifikiri kwamba angeweza kumzuia Yesu pale kaburini. Alifikiri kwamba Yesu angeweza kuzuia na nguvu ya jiwe, yani jiwe, kwamba jiwe limzuie Yesu kutoka, jiwe. Shetani alifikiri kwamba walinzi wa Roma wangeweza kumzuia Yesu. Alifikiri kwamba wale vibaraka wake, malaika, mapepo hayo na vinyamkera, kwamba vingeweza kumzuia Yesu. Ngoja nikwambie, Yesu hazuiwi na mawe. Nguvu za kimungu hazizuiwi na mawe. Nguvu za kimungu hazizuiwi na kaburi. Hakuna kaburi linaweza kuzuia nguvu ya Kristo. Yesu ni mkuu, ndiye ambaye uhai wake unategemeza viumbe wengine wote. Yeye ndiye chanzo cha uhai. Hawezi kuzuiwa na nguvu za kaburi, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu hivyo, nikaa sasa na tafakari, nikagundua kwamba kumbe watu wanaweza wakafikiri kwamba wanakukoboa. Watu wanaweza wakafikiri kwamba wanakuharibia maisha, lakini nimejifunza somo kubwa sana hapa katika hii story ya kaburini, kwamba hata kama watu watakuharibia maisha namna gani, Lakini maadamu Kristo alifufuka, kesho ni bora kuliko jana. Yajayo yanafurahisha. Kesho yako inang'aa kuliko ilivyokuwa jana. Liko tumaini kubwa mbele ya maisha kuliko ilivyokuwa. Na ndio tunasema hivi, hata kama Mungu atatuacha katika moto huu, hatutatetereka wala hatutaogopa, hatutaogopa masimango, hatutaogopa maneno. Maadamu Kristo alifufuka, hata sisi nasi tutafufuka. Haleluya. Maandiko anasema waliolala katika Kristo watafufuliwa kwanza. Yesu anasema mtu aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Kwa hiyo hapa duniani hata kama sitapata maisha mazuri, kwa hiyo hapa duniani hata kama sitasoma shule, kwa hiyo hapa duniani hata kama sitapata mke, kwa hiyo hapa duniani hata kama sitamiliki nyumba na shamba, kwa hiyo hapa duniani hata kama sitakuwa na gari, maadamu tu niko ndani ya Kristo, atakapokuja ninachokitaka mimi ni kwamba nitafufuliwa kwanza katika utukufu. Ninachokitaka mimi ni kwamba ardhi itatetemeka wakati kaburi langu linapopasuka, na nitaisikia sauti ya Mwokozi akiniita, na nitaisikia sauti ya malaika mkuu, nitaisikia sauti ya parapanda ya Mungu, na mimi nitainuka. Huu wa kuharibika utakapovaa kutokuharibika, huu wa kufa utakapovaa kutokufa, ndipo lile neno litakapokuwa, kwa wapi kushinda kwako ewe mauti? Maana nguvu za mauti ni dhambi. Haleluya! Wewe nikwambie, tutafufuka wote tuliomwamini Kristo. Maana kama Kristo alifufuka, hata wanaomwamini Kristo pia watafufuka. Ndio maana Paulo anasema katika kitabu cha Korinto wa kwanza 15:17 kwamba kama Kristo hakufufuka, basi sisi wa Kristo ni maskini kuliko watu wote, kwa sababu tulimshuhudia Kristo ambaye alifufuka, kumbe hakufufuka. Lakini unapoenda mstari wa 20 anasema, lakini sasa Kristo amefufuka, limbuko lao waliolala mauti. Haleluya! Kristo alifufuka na yeye ndiye tumaini la watu wote. Na kwa mimi nikwambie, kama kweli Kristo hakufufuka, Wakristo wote tutapotea. Lakini ni ukweli kwamba Yesu alifufuka asubuhi ile. Imani, haleluya. Imani, Bwana Yesu asifiwe. Kristo alifufuka. Sasa asubuhi ile Maria Magdalene alikuwa amepanga kuwa wa kwanza kufika kaburini. Na anapofika pale anakuta jiwe halipo. Akaashumu kwamba Kristo ameibiwa. Mwili wake umeibiwa, umekwenda kuzikwa mahali pengine. Na yeye alikuwa amekuja na marham na manukato ili kwa ajili ya kufanya kuupaka mwili. Lakini palikuwa na malaika wawili wako ndani, mmoja amekaa miguuni alipokuwa amelala Kristo, mwingine amekaa kichwani. Halafu baadaye Kristo mwenyewe alimtokea. Yeye mwenyewe alimtokea. Alipotaka kumshika akamwambia, subiri, bado sijapaa kwenda kwa baba yangu ambaye ni Mungu, ni baba yenu, asipasijana kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Lakini sasa nataka niruke hiyo story hapo nikulete Maria Magdalena alirudi akawapasha habari kina Petro. Hasa Petro alikuwa mzee, alikuwa mtu mkubwa, Yohana alikuwa kijana. Wakakimbia kwenda kaburini ili kuona ni kweli anachokisema huyu mwanamke ni kweli. Maandiko yanasema Yohana kwa sababu yeye ni kijana alikimbia kupita Petro. Kwa hiyo akaenda mpaka kaburini. Lakini andiko linaeleza pale kwamba Yohana alipofika pale kaburini hakuingia ndani. Petro ambaye alikuwa yuko nyuma alipofika pale kaburini akamkuta Yohana yuko nje. Yeye akaingia ndani na alipoona akakuta ile leso imewekwa pembeni na vile vitambaa na vyenyewe vimezongwazongwa viko mahali pake hapo. Sasa nikawa najiuliza maana yake nini haya mambo? Kwa nini ile leso iliwekwa imekunjwa vizuri? Kwa nini zile nguo zilizongwazongwa zikawekwa hapo? Maana yake nini haya mambo? Observation hizo zipata ni hizi hapa. Moja, nianzie hapo kwa Yohana. Yohana alikimbia kuliko Petro. Nagundua pia kanisani wako watu wanaokimbia kuliko watu wengine. Na Yohana hakuingia kaburini, aliyeingia ni Petro. Yohana hakuingia. Kuna watu kanisani wana mbio kuliko watu wengine, Lakini inapofika katika utekelezaji hawafanyi. Yaani wako watu ni wazuri sana kwenye baraza la kanisa, wanapanga mipango mizuri sana ya utekelezaji, wanaweza kukimbia na mawazo mazuri sana, wanakuja tu wanakuja kwenye kamati mbalimbali za makambi, wanasema pasa hili halina shida kabisa, hili tumemaliza. Ukisema jina sema pasa hili halina shida, hili limekwisha. Yaani wana uwezo mzuri sana wa kukimbia, lakini inapofika katika utekelezaji huwa hawaingii, wanabaki nyuma. Yaani wako watu ambao ukileta ajenda tu hapa hata ya mahubiri unasema pasa haina shida, tumeshapata sponsorship, kuna mtu ameshajitolea, pasa hapa gari tayari ipo, mimi nina gari, mwingine anasema mimi nina pesa, lakini inapofika kwenye utekelezaji dakika za mwisho badala ya kuingia hawaingii. Yaani wako watu kanisani hivyo, na wengine huenda mko hapa mmekuja kufunga makambi leo, yaani hawaingii, wanakimbia sana, wanakimbia sana kuliko wengine, lakini inapofika saa ya kuingia kaburini huwa hawaingii.
Fanya uko shule. Mungu hapendi.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kina Yohana wako wengi humo, maneno na tantalila ni nyingi mno, lakini inapofika saa ya utekelezaji hawafanyi.
Ni wakala moto.
Bwana Yesu asifiwe. Observation ya kwanza. Observation ya pili, yuko Petro ambaye ana spidi ndogo ya kukimbia, lakini ana ujasiri wa kuingia kaburini. Na ndivyo hata kanisani pia wako watu ambao spidi yao ni ndogo, yaani hata mawazo yao taratibu taratibu hivi, lakini inapofika katika utekelezaji, hata kama na shilingi 500 hana mamilioni, ataitoa kwa ajili ya kufanikisha kazi ya Mungu. Wako watu wa namna hiyo. Sasa ngoja mimi nikwambie, hawa wote tunawahitaji. Tunahitaji mawazo, tunahitaji watu wanaokimbia mbio, lakini pia tunahitaji watu wenye ujasiri wa kuyatenda mambo. Tunahitaji watu inapofika saa kama ni effort, asimame mtu kuhubiri, awe na ujasiri wa kuhubiri kule Zanzibar, awe na ujasiri wa kuhubiri pale Ruvu, awe na ujasiri wa kuhubiri hapo Mlandizi, awe na ujasiri wa kutenda mambo hapo Visiga, awe na ujasiri wa kutenda mambo hapa Kitonga. Tunataka watu majasiri walio na ujasiri kama simba, walioko tayari kuingia kaburini, hata pamoja na kwamba kaburini kuna tisha, pamoja na kwamba kaburini panatisha, tunahitaji watu wanaoweza kuthubutu kuingia kaburini. Haleluya jamani. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa naendelea kutafakari pia. Tafakari, nikaja kugundua vitu vifuatavyo. Sasa miongoni mwa vitu nilivyogundua ni kwamba pale kwenye vile vitambaa, kwenye leso pale kwenye leso na vile vitambaa vilivyokuwa vimemfunika Yesu. Kwa nini Yesu aliviacha? Kwa nini hakufufuka na yale mavazi? Kwa nini aliviacha? Jambo la kwanza. Kwanza aliviacha kwa sababu alifufuka katika mwili wa utukufu na kwamba hatakufa tena. Kwa hiyo hayahitaji mavazi ya kaburini, maana amefufuka na hatakufa tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Utakuja kunielewa baadaye kwamba Yesu amefufuka katika mwili wa utukufu, mwili usiokufa, na hayahitaji mavazi ya kaburini, kwa sababu hata hivyo hatakufa tena. Amekufa mara moja, hatakufa tena. Yeye amefufuka katika mwili wa utukufu. Lakini kitu kingine nikagundua, Yesu aliacha mavazi ya kaburini kwa sababu alijua wako watu ambao ni wafuasi wake bado watapita kaburini. Bado watapita kaburini, na ndio maana ile leso alikunja akaiacha pale. Wako wafuasi wake watapita kaburini. Sasa nilichokuja kugundua ni hichi kimoja. Tunakufa katika dhambi wakati tunapobatizwa. Tunakufa katika dhambi, nisikilize kwa makini. Tunakufa katika dhambi wakati tunapobatizwa. Tunapofufuka kutoka majini, tunatoka katika upya wa uzima. Bahati mbaya ni hii hapa. Wengi tulioko hapa kanisani hapa, hawa nyie tulioko hapa na mimi nikiwepo hapa, sisi tulikufa katika dhambi siku tulipobatizwa, tukafufuka katika upya wa uzima, na tulipofufuka yale mavazi ya kaburini hatukuyavua.
Hatukuyavua. Kwa hiyo tulikuja kanisani tukiwa tumezongwazongwa mavazi ya kaburini, na ndiyo shida iliyopo kanisani leo.
Wewe
Na haya mavazi ya kaburini yana namna mbili ya kuondoa. Wa kwanza mwenye kuondoa ni sisi wenyewe, wa pili wa kuondoa ni Mungu mwenyewe. Yaani sisi binadamu tunatakiwa kuwasaidia wenzetu kuondoa mavazi ya kaburini, lakini yako mengine ambayo Mungu lazima akuondolee yeye mwenyewe. Hebu naomba sasa yale mashuka yangu, naomba yale mashuka afu nipate na wewe unayaleta ndo uje na ile kamba ile, naomba na ile kamba. Ile nikuoneshe kwa kielelezo utanielewa vizuri.
matendo
Naomba mtu mwingine aje hapa. Naomba mtu mwingine aje hapa. Mtu mwingine aje hapa haraka.
Na niwaambie watoto wazuri, wakati wewe
Fungua kamba hii. Afa mashuka mvishe huyu. Gubike huyu ya mashuka. Kuanzia kichwani iende mpaka miguuni. Zungusha hivi kichwani. Ehe. Aisee, samahani bwana, najua utapata joto lakini sasa funga kamba hapo. Funga tu hapa chini hapa, funga hapa chini hapa. Funga ni shuka jingine. Yaani nikifanya kwa kielelezo ndo utanielewa. Funika chini huku hivi. Ehe. Alafu zungusha kamba hapo ufunge. Funga mikono na miguu. Samahani bwana, nakutumia kama kielelezo tu. Hatumaanishi kwamba tunaenda kukuzika. Sasa nisikilize mtu wa Mungu uelewe kitu. Usiende mbali ili uje umfungue. Bado nakutumia nawe kama kielelezo. Hao watu wawili nawatumia kama kielelezo. Sasa naomba nipate mtu wa tatu. Mzee wa kanisa, hebu njoo. Mzee wa kanisa njoo. Njoo hapa hivi. Simama hapa. Nisikilize mtu wa Mungu. Iko hivi. Huyu ni mimi na wewe. Na ni Wakristo. Na tupo ndani ya kanisa. Kinachotokea katika maisha yetu ni kwamba kama nilivyokuambia, tulikufa katika dhambi tulipobatizwa, tulizika dhambi katika kaburi la maji na tukafufuka pamoja na Kristo katika upya wa uzima. Bahati mbaya inayotokea au jambo baya linalotokea ni kwamba wengi tunapofufuka kutoka katika maji huwa tunafufuka kweli, tunatoka majini tunafufuka, lakini kinachotokea hatufufuki kama Yesu, tunafufuka kama Lazaro. Bado hujaelewa vizuri. Nasema wakati wa kufufuka hatufufuki kama Yesu, tunafufuka kama Lazaro. Unakumbuka Lazaro alipoitwa na Kristo, Yesu akalia kwa sauti kuu, akasema Lazaro njoo huku. Lazaro alipotoka, alitoka kaburini, alifufuka. Lakini bahati mbaya ni kwamba alifufuka akatoka kaburini akiwa na mavazi au akiwa na nguo za kaburini. Yesu alipofufuka, tofauti yake na Lazaro, Yesu alipofufuka hakutoka kaburini na nguo za kaburini, hakutoka na nguo za kaburini, hakutoka na sanda, hakutoka na leso, hakutoka na makamba. Yesu aliondoka katika mwili wa utukufu usiokufa. Lazaro alipotoka kaburini, alitoka kaburini akiwa na nguo za kaburini. Na ndivyo washiriki wetu makanisani leo walivyo, hali yao wamefufuka kama Lazaro. Walibatizwa, wakazikwa, lakini walipofufuka, walifufuka wakabakia na nguo za kaburini. Na zile nguo za kaburini ndizo zinazolitesa kanisa hata sasa.
Amen.
Ndizo zinazolitesa kanisa hata sasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anapokuwa na nguo za kaburini kama huyu, nikimwambia atembee hapa hawezi. Eti bwana, unaweza kutembea? Hawezi. Hawezi kutembea kwa sababu amefungwa na nguo za kaburini. Nikimwambia huyo aimbe hapa hawezi, kwa sababu hata hivyo pumzi amefungwa. Nikimwambia huyo anyoshe mikono hapa, nikimwambia huyo ahubiri hapa, hawezi kufanya chochote kwa sababu amefungwa na nguo za kaburini. Ana nguo za kaburini. Na ndio wako washiriki hapa makanisani wana nguo za kaburini. Ndio maana utashangaa, unaona mtu yupo kanisani lakini hafanyi chochote. Unaona mtu yuko kanisani lakini ukiambia hata kushuhudia hawezi, kwa sababu wamefungwa bado na nguvu za kaburini. Pamoja na kwamba walibatizwa wakaingia kanisani, lakini bado wamefungwa na nguvu na nguo za kaburini.
Pamoja na
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utashangaa wachungaji mtapiga kelele kuhusiana na zaka na sadaka, mtapiga kelele kuhusiana na sadaka za makambi, tutapiga kelele kuhusiana na uzinzi kanisani. Mimi nimeshuhudia hata huko kwangu uzinzi ni issue ya kawaida. Uchawi kanisani siku hizi imekuwa ni vitu vya kawaida, kwa sababu hawa watu wamefungwa na nguo za kaburini, wanahitaji kufunguliwa. Na katika kufunguliwa yako mambo mawili. Kwanza, tunahitaji sisi wenzetu tuwasaidie wenzetu. Tunapoona mtu na tunaona huyu amefungwa na nguo za kaburini, sisi tunahitaji kuwafungua, kwa sababu hawa ni kina Lazaro. Yesu alipotoa ambia mfungueni mumwache ende zake. Kwa hiyo kunahitaji human ministration, yani kunahitaji huduma ya kibinadamu katika kuwafungua watu. Huduma hiyo ni maombi, huduma hiyo ni neno la Mungu, huduma hiyo ni kuwatembelea, huduma hiyo ni kuto kuwasengenya, huduma hiyo ni kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo huyu bwana anawakilisha wewe huduma yako katika kuwafungua. Hebu mfungue bwana.
Mungu aliupenda ulimwengu
Hapa basi. Mfungue tu hapa basi, alafu ushushe hii.
wa pekee.
Sasa rudi pale. Sasa tazama. Sisi wanadamu tunaweza kuwasaidia wenzetu tukawafungua, lakini hatuwafungui kabisa. Bado hujanielewa. Tunaweza kuwafungua watu wenzetu, lakini hatuna uwezo wa kuwafungua kabisa. Tunawafungua tu kidogo. Tuwafungua tu kidogo. Huduma tunayofanya inamsaidia tu huyu bwana kuona. Sasa hivi hapa anaweza akaona kwenda huku, anaweza akaona popote, anaweza akaona. Lakini hapa alipo hawezi kutembea. Na ndio sasa anasema kwamba kuna msaada mwingine ambao binadamu hatuwezi kuwafungua wenzetu. Kuna nguvu sasa inahitajika, na hii si nyingine, hii ni nguvu ya kimungu ambayo sasa huyu mzee wa kanisa hapa anamwakilisha Mungu. Kuna nguvu ya kimungu ambayo inahitaji kufungua hizi nguo za kaburini. Mtoe huyu, hebu mtoe hizi nguo. Mtoe hizi nguo. Fungua kabisa haraka. Mungu hafanyi kazi taratibu. Mungu anafanya kazi haraka. Mungu anafanya kazi kwa nguvu. Mungu anafanya kazi kwa utukufu. Fungua haraka. Mungu akiamua na kufungua haraka tu hapo, Mungu anakufungua haraka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka usiwe mzinzi, hauwi mzinzi kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka usile zaka, anakufungua leo, hasubiri kesho. Mungu hasubirii wazee wa kanisa, Mungu hasubirii kitu chochote. Mungu anakufungua leo hii. Haleluya. Kama umefungwa vifungo na mashetani, kama umefungwa vifungo vya kijini, kama umefungwa vifungo vya kinyamkela na waganga wa kienyeji, Mungu anaweza kukufungua leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu yuko huru, shangilia, kimbia, maana umefunguliwa. Amefunguliwa. Haleluya. Mungu hahitaji kusubiria kitu chochote. Mungu anakufungua leo.